Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni la gredi ya kwanza. Basi kwenye somo la gredi ya kwanza nimeweza kuandalia somo ambalo linahusika na vifaa vya darasani. Kwani siku ya leo tutaweza kujifunza vitu ambavyo tunavitumia pale darasani ama vitu ambavyo mwalimu anatumia mule ndani ya darasa. Kumbuka vitu hivi vilevile tutaweza kutizama kwa kuona picha. Huenda ikawa unaielewa picha lakini haujaifahamu ama ufahamu jina la kifaa kile. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua vifaa hivi, vilevile tutaweza kutizama picha ya vifaa ama vitu ambavyo vinapatikana ama vitu ambavyo tunatumia pale darasani. Je, ndani ya darasa lako ni vifaa vipi ambavyo wewe huviona? Ni vifaa vipi ambavyo wewe hutumia? Ni vifaa vipi ambavyo mwalimu hutumia pale shuleni kwenu ndani ya darasa lako? Basi tutaanza na kifaa cha kwanza ambacho kinaitwa chaki. Chaki. Je, chaki ni nini? Ama umewahi kutumia chaki? Ama wewe humtizama mwalimu wako ama mwalimu wako hutumia chaki? Basi chaki ni kifaa ama ni aina ya kalamu ambayo inatumiwa kuandika kwenye ubao. Kumbuka chaki ina rangi tofauti, tuna rangi nyeupe, vile vile siku hizi kuna rangi ya manjano, vile vile unapata kuna rangi ya samawati na kadhalika. Kwa hivyo chaki ni kifaa ama ni aina ya kalamu ambayo hutumiwa kuandika kwenye ubao. Kwa hivyo nitasema aina ya kalamu. Aina ya kalamu ambayo hutumika kuandika ubaoni na mwalimu. Vile vile kuna wakati ambao mwanafunzi utapewa fursa na mwalimu uweze kuandika kwenye ubao. Kumbuka chaki ni aina ya kalamu ambayo hutumiwa kuandika ubaoni na mwalimu. Ilhali kuna wakati ambao nawe utapewa fursa. Basi sio vyema wewe kuchukua ile chaki kuanza kuandika kwenye ubao bila fursa ya mwalimu. Kwa hivyo kuna wakati ambao mwanafunzi vile vile huweza kupata fursa ya kutumia kifaa hiki ambacho kinaitwa chaki. Kwa hivyo ningependa tuweze kutizama picha ya chaki. Kumbuka tuna aina tofauti, kuna rangi tofauti za chaki, kuna nyeupe, kuna vile vile nyekundu, vile vile tuna manjano, tuna samawati na vile vile tuna chaki ambayo ni ya kijani. Kwa hivyo itategemea na chaki ambayo mwalimu anaipenda. Kwa hivyo huu ni mfano wa chaki ambayo ni kifaa ambacho kinapatikana darasani na kinatumiwa pale darasani na mwalimu, vile vile na mwanafunzi ikiwa amepata fursa kutoka kwa mwalimu. Kifaa cha pili tuna ubao. Kumbuka nilipoeleza kifaa cha kwanza ambacho ni chaki, ambayo niliweza kueleza kwamba ni kalamu ambayo hutumiwa kuandika kwenye ubao. Kwa hivyo ubao vile vile ni kifaa ambacho kinapatikana pale darasani. Na je, ubao ni wa kazi gani? Basi ubao ni sehemu mwalimu hutumia kuandika kwa kutumia chaki. Kwa hivyo tutasema ni sehemu mwalimu hutumia kuandika kutumia chaki. Vile vile kwenye ubao mwanafunzi huenda akatumia ubao pia kuandika, ila lazima awe amepata fursa kutoka kwa mwalimu. Kwa hivyo ubao ni sehemu ya mwalimu, ni sehemu ambayo mwalimu hutumia kuandika kwa kutumia chaki ili wanafunzi waweze kusoma ile kazi ama waweze kuiandika ile kazi ambayo mwalimu ameandika pale ubaoni. Nami ningependa utizame picha ya ubao. Huu ni ubao. Natumai mle darasani unaona kifaa kama hiki. Basi kifaa hichi kinaitwa ubao. Ukiwa pale darasani, basi kifaa hiki ambacho mwalimu anatumia kwa kuandika kutumia chaki kinaitwa nini? Ubao. Kifaa cha tatu tuna meza. Meza. Natumai mle darasani mwako mna meza ya mwalimu, mna meza ambayo ni ya mwanafunzi ama meza ambazo ni za wanafunzi. Je, kazi ya meza ni kazi gani? Ama meza, mbona meza kwenye darasa? Basi meza ni kifaa cha darasani ambacho hutumiwa na mwanafunzi na mwalimu. Tukianza na mwanafunzi pale, basi ukishapata kiti chako umeketi. Kumbuka lazima uweze kuchukua kitabu chako uweke kwenye meza ili wakati ambao unaandika uweze kuandika mwandiko ambao ni nadhifu ama hati ambayo ni safi. Vile vile mwalimu yuhitaji meza pale darasani, kwani kuna wakati ambao anaandika kazi zake kwenye vitabu ama wakati ambao anasahihisha vitabu vyenu, lazima ataweza kuketi kwenye kiti ili aweze kutumia ile meza. Kwa hivyo meza ni kifaa ambacho kinapatikana pale darasani na hutumika na mwalimu na mwanafunzi wakati wa kuandika. Kifaa cha darasani ambacho hutumiwa na mwanafunzi na mwalimu wakati wa kuandika. Wakati wa kuandika, kwani wakati ambapo unaandika kwenye daftari, wakati ambapo unachukua ile kazi ya mwalimu ambayo iko kwenye ubao na unaweza kuandika kwenye daftari lako, ni vyema uweze kutumia meza ili mwandiko wako uwe nadhifu zaidi. Kwa hivyo ningependa tuweze kutizama aina ya meza ambayo utaipata ama inapatikana pale darasani. Kifaa kinachofuata ni kifutio. Kifutio. Basi kuna aina mbili ya kifutio. Kifutio cha kwanza ni kile ambacho kinatumika pale kufuta ubao na mwalimu. Vile vile kuna kifutio ambacho ni kifaa kinachotumika na mwalimu kufuta kazi ambayo imeandikwa kwa kutumia chaki kwenye ubao. Na vile vile tuna kifutio, kifaa ambacho kinatumika pale kufuta kazi ya mwanafunzi ambayo ameandika kutumia penseli kwenye daftari ama kwenye kitabu cha mwanafunzi. Kwa hivyo nitaeleza kwamba ni kifaa cha kufuta kazi ubaoni na daftarini. Kwa hivyo tutaweza kutizama picha mbili ambazo zinatutofautishia kifaa cha kufuta kazi kwenye ubao na kifaa cha kufuta kazi kwenye daftari la mwanafunzi. Kwa hivyo kifaa cha kwanza pale ni kifaa ambacho kinafuta kazi ubaoni. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema a duster. Kwa hivyo inatumika kufuta kazi ambayo imeandikwa kwenye chaki. Na kifaa ambacho tunatizama pale cha pili vile vile ni kifutio na hutumika kufuta kazi ya mwanafunzi ambayo ameandika kwenye daftari lake kwa kutumia penseli. Natumai tutaweza kutofautisha kati ya kifutio cha ubaoni na kifutio cha daftarini. Kisha tuna kifaa ambacho kinajulikana kama kiti. Je, unakifahamu vipi kiti? Na je, darasani mwako kuna kiti ama kuna viti? Kumbuka wingi wa kiti ni viti. Basi natumai mle darasani mna viti, manake ni wanafunzi ambao mko wengi na hamwezi mkatumia kiti kimoja. Basi vile vile kiti ni kifaa ambacho kinatumiwa na mwanafunzi na mwalimu kukalia. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo wewe unasoma pale, unamsikiza mwalimu, unastahili kuwa makini kama umeketi ama kama umekalia kiti. Vile vile kuna wakati ambao mwalimu baada ya kufunza itamlazimu aweze kukaa kwenye kiti ili aweze kutizama kazi yako ambayo utakuwa umeifanya. Kwa hivyo tutasema kiti ni kifaa cha kukalia. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kinakaliwa na mwanafunzi na mwalimu. Kwa hivyo kwa ufupi tutasema kifaa cha kukalia. Na ningependa tutizame aina ya viti ambavyo hupatikana mule darasani. Natumai darasani mwako una viti aina hii, una kiti cha mwalimu na vile vile kuna viti ambavyo ni vya wanafunzi. Kifaa kingine ni kabati. Je, darasani mwako mna kabati? Na kama mna kabati, je, kabati ile inafanya kazi gani? Ama mnatumia ile kabati kwa kufanya nini? Basi kabati ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwenye darasa, kwani ni sehemu ambayo ama ni kifaa ambacho tunatumia kuweka vitu vya darasani. Kumbuka ni vyema tuweze kuhifadhi vitu tukiwa pale darasani ili visije vikapotea ama mtu asije akaiba. Kwa hivyo tutasema kabati ni sehemu ama ni kifaa cha kuweka vitu ama kifaa cha kuhifadhi vitu darasani. Kifaa cha kuhifadhi vitu darasani. Vitu mfano wa vitabu, kalamu, vifutio na kadhalika ni vyema tunavihifadhi kwenye kabati. Kwa hivyo ningependa tutizame picha ambayo ni ya kabati. Natumai darasani mwako kuna aina kama hii ya kabati ama aina nyingine ambayo ni tofauti. Kumbuka kuna aina nyingi sana tofauti tofauti ambazo ni za kabati. 7, tuna penseli. Penseli. Je, wewe hutumia penseli? Na je, unaifahamu penseli? Penseli ni kifaa cha wanafunzi cha kuandikia. Kifaa cha wanafunzi cha kuandikia, kwani wanafunzi hutumia penseli kuandika kwenye madaftari yao. Kwa hivyo kifaa cha wanafunzi cha kuandikia kwenye madaftari kinaitwa penseli. Vilevile ningependa utizame mfano wa penseli. Hii ni picha ya penseli. Natumai una penseli kadha wa kadha pale shuleni ambazo wewe hutumia kuandika kwenye daftari lako. 8, tuna rula. Tuna kifaa ambacho kinaitwa rula. Je, rula ni nini ama rula ni ya kazi gani? Je, wewe hutumia rula kufanya kazi gani? Basi rula ni kifaa cha kuchora mistari. Wakati ambapo unahitaji mistari kwenye daftari lako, vilevile wakati ambao mwalimu anahitaji mistari kwenye ubao, basi atatumia kifaa ambacho kinajulikana kama rula. Basi kuna rula ambayo ni ndogo ambayo inatumika kwenye madaftari na kuna rula ambayo ni kubwa ama nitasema rula ambayo ni ndefu ambayo inatumiwa na mwalimu pale kwenye ubao. Kwa hivyo rula kazi yake ni ile ile moja, ama tuweza sema ni kifaa ambacho ni ya kuchora mistari, na vile vile tunatumia rula Kupima urefu. Kwa hivyo rula ni ya kuchora mistari ama kupima urefu. Kifaa cha kuchora mistari ama au kupima urefu. Na ningependa tutizame picha ya rula. Basi picha ya kwanza ni rula ambayo inatumika pale kwenye madaftari. Kisha tuna rula ambayo inajulikana kwenye lugha ya Kimombo blackboard ruler, kwani inatumia kuchora mistari kwenye ubao. Kwa hivyo kuna aina tofauti ya rula, ila kazi ya rula ni ile ile ambayo ni ya kuchora mistari na kupima urefu. Kisha tuna kifaa ambacho kinajulikana kama ufagio. Ufagio, tafadhali, na sio kifagio. Kinajulikana kama ufagio. Basi mle darasani natumai mna ufagio. Je, kazi ya ufagio ni ipi? Ama wewe hutumia ufagio kufanya kazi gani? Basi ufagio ni kifaa cha kufagia na kusafisha sakafu. Unasafisha ama unafagia kwa kusafisha sakafu ili wakati ambao unasoma uweze kusoma kwenye mazingira ambayo ni masafi. Kwa hivyo tunatumia ufagio, kifaa cha kufagia na kusafisha sakafu ili tuweze kusoma mahali ambapo mazingira yako masafi. Na vile vile ningependa tuweze kutizama picha ya ufagio. Kumbuka kuna ufagio, kuna aina tofauti, itategemea wewe unapenda kutumia aina gani ya ufagio. Kwa hivyo picha hii inatuonyesha kwamba huu ndio ufagio ambao tunatumia pale kufagia na kusafisha kwenye darasa letu. Natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kutambua vitu ambavyo vinapatikana mle darasani. Kumbuka kuna vitu aina nyingi ambavyo hutumika pale darasani, ila kwa siku ya leo tutaweza kutambua hivi ambavyo tumeweza kuzungumzia kwa wakati huu. Kumbuka vile vile darasani kuna watu. Tuna watu ambao hupatikana darasani, kwani hatuwezi tukasema kwenye darasa kuna vifaa pekee. Vile vile tuna watu ambao hupatikana pale darasani. Je, ni kina nani hao ambao ukienda darasani utawapata? Basi kwenye darasa utampata kuna mwalimu ambaye ni mtu ambaye anafundisha, sio? Na anafunza kina nani? Basi vile vile kwenye darasa tutapata wanafunzi, watu ambao wako pale wanasoma, wanaitwa wanafunzi. Vile vile darasani kuna mtu ambaye anajulikana kama kiranja. Kiranja yuko mle mle darasani. Basi kiranja ni nani? Kiranja ni kiongozi wa wanafunzi mle darasani, kwani kiranja humsaidia mwalimu wakati mwalimu anahitaji kitu pale kwenye kabati, ama anahitaji kufutiwa ubao, ama anahitaji kubebewa vitabu na kadhalika. Basi pale tuna mtu ambaye anajulikana kama kiranja ambaye ni kiongozi wa wanafunzi mule darasani. Je, kiranja wako ama kiranja wenu anaitwa nani? Basi baada ya hapa tutaweza kupata zoezi letu la leo ambalo linahusika na vifaa vya darasani. Basi zoezi la leo utachora vifaa hivi ambavyo hupatikana mule darasani. Cha kwanza tuna vitabu, utachora vitabu, uende ukachora viwili ama vitatu. Kisha pili tuna kalamu, chora kalamu. Tatu tuna kifutio, utachora kifutio, huenda ikawa ni kile ambacho kinatumika na mwalimu ama na mwanafunzi kwenye daftari, bora uweze kuchora kifutio. Kisha utachora rula na mwisho utachora Kichongeo. Kumbuka kichongeo vilevile ni kifaa ambacho hutumika pale darasani wakati wanafunzi wanachonga penseli zao, wanatumia kifaa ambacho kinaitwa kichongeo. Basi na utafanya utafiti ili uweze kupata, je, kichongeo ni aina ipi ama inakaa vipi ili uweze kuchora. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza baadhi ya vitu ambavyo hupatikana darasani. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.